Ujumla wanaendelea kujivunia. Na mheshimiwa, hapa nataka niseme machache kwenye sekta ya elimu, namna wananchi walivyoridhika kutokana na jitihada za serikali. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameleta mageuzi katika sekta hii ya elimu. Katika mageuzi haya, pamoja na mambo mengi, lakini tunakwenda kuimarisha kada ya ualimu. Kama inavyokumbukwa kwamba kabla vyuo mbalimbali vya ualimu ilikuwa vipo chini ya chuo kikuu cha Suza, lakini sasa hivi tayari tumeanzisha chuo cha Nkrumah kipo sambamba na kukiimarisha chuo chetu cha Kiislamu. Nia na madhumuni ni kuimarisha kada ya ualimu. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuunda tume ya uajiri na maadili ya walimu. Kuwepo kwa tume hii itatufanya walimu kuimarisha utendaji, uwajibikaji, lakini pia na kuwa na skopu nzuri ya kufanya majadiliano katika maslahi ya walimu. Jambo la tatu kubwa na zuri zaidi ni maslahi ya walimu yamekuwa yakiboreshwa mwaka baada ya mwaka, na inshallah mwezi Oktoba tutashuhudia mabadiliko makubwa katika maslahi ya walimu ndani ya Zanzibar yetu. Kwa hakika haya ni miongoni mwa machache katika mengi ambayo rais wetu anaendelea kutufanyia. Tukija katika chuo chetu cha Kiislamu ambapo leo tupo, risala zimesema, waliotangulia wamesema, tupo hapa Mheshimiwa mgeni rasmi kwa dharura. Ni dharura gani? Ni dharura kwamba chuo chetu cha CCK, na tukiondoka kwa mheshimiwa japo dakika 5 tutakwenda kuzunguka pale wakati tunarudi, utajionea mwenyewe. Mheshimiwa Rais amepeleka pale bilioni 3.5 ukifanyia mabadiliko na ukarabati chuo chote cha Kiislamu kinaenda kuwa chuo kipya, na sasa hivi mkandarasi yupo site anaendelea kufanya kazi yake. Lakini kama haitoshi, kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametuletea hapa milioni 300 kuimarisha dahalia za wanachuo. Dahalia zimekamilika na wanachuo wanazitumia. Mheshimiwa, kama yalivyosema na waliotangulia, wewe ni waziri unashughulikia muungano. Kwa hivyo hapo tunataka tuseme Mama Samia ametutendea haki wa Zanzibari, ametupendelea kukuteua wewe Mheshimiwa Masauni kwa waziri wa muungano. Kwa hakika kero nyingi zinaendelea kutatuka, wanaosema na waseme, lakini sisi kama wataalamu, sisi wenye sekta, sisi tunasemea vitendo. Hapa katika chuo chetu hizo fedha za ukarabati ni mashirikiano baina ya Mama Samia na Daktari Hussein, na wewe ndiye waziri wa muungano. Hapa nataka niseme kwamba matunda ya muungano kwa upande wa Zanzibar yanaendelea kuimarika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia kukamilika kwa chuo hicho tulienda sambamba na kujenga sekondari nyingine, kwa sababu kabla ilikuwa sekondari imo ndani ya chuo, ilikuwa majengo hayo hayo tunatoa mafunzo ya ualimu na tunatoa mafunzo ya masomo ya sekondari form 1 mpaka form 6. Kwa hivyo ilikuwa kuna uhaba mkubwa na msokotano, hata kimaadili ilikuwa haijakaa sawa sawa. Darasa hili anafundishwa mwalimu wa diploma, darasa hili kuna kijana wa form 1. Ilikuwa haifanani katika ethics zetu za kijamii. Lakini serikali yetu ya awamu ya 8 kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya 6 tumejenga shule pale Kifundi ya kisasa na tayari wanafunzi wamehamia. Kwa hivyo wanafunzi wa sekondari wako kule. Ukimaliza ukarabati hatuna tena haja ya kuwarejesha hapa, itakuwa walimu wako peke yao wanajita nafasi. Na ndio maana katika changamoto hapakutajwa uhaba wa madarasa kwa sababu lilikwisha tatuka. Dr. Hussein oye! Mama Samia oye! Mgeni rasmi safi. Mheshimiwa, nimeona nitoe mifano hiyo michache kuonesha namna Zanzibar tunavyoneemeka katika matunda ya muungano. Hata shule ya Kifundi tumeshirikiana na benki ya Kiarabu ya Badea, ndiyo mashirikiano yenyewe. Na sasa hivi Pemba tunajenga chuo kikubwa cha mafunzo ya mali pale Chambani, kikubwa sana, kitakuwa na mablocks karibuni 9. Gharama yake ni bilioni 21. Ni fedha kutoka ADB, ni jitihada za Mama Samia na si mkopo, ni ruzuku. Mama kwa maksudi kasema fedha hizi ziende Zanzibar. Kwa tunajenga chuo na kule Unguja wanajenga vyuo vingine.
Ni miongoni mwa matunda ya Muungano. Waziri wa Muungano oye! Kwa kweli Mheshimiwa, nafasi umeitendea haki. Sisi kwetu kama raia, kama wananchi, ni kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili akufanyie wepesi, uzidi kumsaidia mama kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa, leo tupo katika mahafali haya, vijana wamefurahi kama walivyosema. Mimi kwa niaba ya katibu mkuu nataka niwaambie wahitimu, niseme nisiseme? Waacha we. Niseme kweli? Mheshimiwa, vijana hawa wamemaliza ualimu na sasa hivi Dr. Hussein tayari yumo kwenye kazi ya kuimarisha miundombinu ndani ya mkoa huu wa mama mgeni huyo hapa mwenyewe. Tuna magorofa 12 yanajengwa ya G+2, G+3 na G+4. Ni madarasa mengi. Gorofa la G+2 litakuwa na vyumba 30. Magorofa ya G+4 yatakuwa na vyumba 56. Hebu vijana mliosoma science fanyeni hesabu, ni vyumba vingapi vya madarasa? Na hapa nataka nitaje, wasiseme mdhamini anasema tu. Tunajenga gorofa Mtambwe, jimbo la Mtambwe kijiji cha Ugondo. Tunajenga gorofa jimbo la Wete, pale tunajenga magorofa 4, Jadida, Miti Ulaya, cha sasa tunajenga mawili ambayo yatakuwa ni hostel kusaidia kuokoa vyumba vya madarasa. Lakini tunajenga gorofa jimbo la Gojani, Gojani oye! Gojani tunajenga Minungwini, tunajenga Mchanga Mdogo, na tutajenga na Kojani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pamoja na Kangagani. Mote pale tunapeleka magorofa. Lakini tunajenga jimbo la Tumbe magorofa mawili jirani hapo. Tumbe oye! Magorofa mawili kwa Mbwarahaji moja na Chwaka Tumbe moja. Kwa hivyo mheshimiwa, ni kazi kubwa ambayo rais wetu anaifanya, na baadhi ya maeneo wakandarasi wako site. Ukaenda Miti Ulaya mkandarasi yuko site, na ukaenda Minungwini mkandarasi yuko site, ukaenda Mchanga Mdogo mkandarasi yuko site na kadhalika. Lakini pia kuna miradi miwili maalum ndani ya mkoa huu. Tunajenga pale Ambasha shule kwa ajili ya wanafunzi wale disabled wenye mahitaji maalum. Mkandarasi Sili Company tayari tumeshamkabidhi site. Lakini pia tunajenga shule ya mali kule Kangagani. Juzi Mheshimiwa Katambi kaja kwa niaba ya mama kuweka jiwe la msingi. Kupitia haya naja kwenu sasa wahitimu. Kupitia madarasa haya serikali ya Daktari Hussein Ali Mwinyi itaajiri walimu 1500. Kumbe wapo wameamka sasa. Dr. Mwinyi oye! Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya miezi michache ijayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzetu utumishi watatangaza nafasi 500 kwa kuanzia ndani ya Pemba. Kazi kwenu vijana, tunawasubiri tuwape vipindi mchape kazi na mchape kazi, kwa sababu ufaulu ndani ya Pemba unaimarika. Form 6 mwaka jana ndani ya Pemba hii wanafunzi 1263, aliyepata sifuri ni mmoja tu kwa sababu ya ugonjwa. Fanya mchezo na Mama Lela we. Mama Lela we. Division 4 ni wanafunzi watatu tu. Wanafunzi wote waliobakia wamepata zaidi ya wanafunzi 400 Division 1, zaidi ya wanafunzi 500 Division 2 na wanafunzi zaidi ya 200 Division 3. Haya ni mabadiliko. Kwa hivyo wakati vijana mnahitimu, mmesomeshwa, mmewezeshwa, nendeni mkadurusi vizuri masomo yenu ya ualimu, hasa mambo ya methodology. Kesho kutwa tukiwaajiri, mkaguzi yupo pale, hana masa. Dr. naomba usimame, wapungie mkono, hana masa, anakagua ipasavyo. Nia na madhumuni, tusiangushe ufaulu ndani ya Pemba. Kazi kwenu. Mheshimiwa, nilitaka tu niseme hayo machache kwa niaba ya katibu mkuu, lakini shughuli hii ni yako, na wahitimu na wananchi wazazi wako hapa wanatamani kukusikia, wanatamani kukusikiliza, na sisi Wizara ya Elimu tunasubiri maelekezo, miongozo ambayo utatupa, twende tukaifanyie kazi. Baada ya haya niseme tena na kushukuru. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafasi yako mama yetu, uje hapa uendelee na ratiba. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.